Ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti nikiwa hapa bandari ya Tanga iliyopo mjini Tanga, na kubwa hasa ambalo limeleta hapa ni kufuatia uwepo wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Korogwe iliyopo mkoani Tanga, Jokate Urban Mwegelo, ambaye ameambatana na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, wawekezaji na wafanyabiashara pamoja na viongozi wa vyama vya msingi. Nia hasa ni kuhakikisha wafanyabiashara, wakulima, wawekezaji na watu wengine mbalimbali ambao wanalima ama wanahusika na zao la mkonge wao wanatumia bandari hii ya Tanga kusafirisha zao hilo badala ya kutumia bandari nyingine ikiwemo bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu fedha nyingi zimewekezwa. Ujenzi wa gati mpya umefanyika kwenye bandari hii ya Tanga, ikiwemo pia maboresho na upanuzi wa bandari. Meli kubwa zimeanza kutia nanga kwenye bandari hii. Kwa hiyo DC Jokate ameona ni muhimu kama atatengeneza mahusiano mazuri kati ya wilaya ya Korogwe pamoja na bandari hii ili mazao yote ya mkonge na mazao mengine yao yanatumia ama yanasafirishwa kupitia bandari hii ya Tanga na mkoa wa Tanga kwa ujumla uweze kupata mapato.
Uwekezaji mkubwa umefanyika hapa na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, zaidi ya bilioni 400 katika maboresho ya bandari yetu ya Tanga. Nadhani hapa mnapoona hii berth hii ambayo tuko hapa ni eneo ambalo huko nyuma ilikuwa hata meli ya ukubwa wa aina hii ilikuwa haiwezi kufika. Zilikuwa zinaishia kule, alafu anachukua vimeli vidogo kusogeza mzigo hapa. Kwa hiyo tumekuja kujionea uwekezaji mkubwa uliofanywa, lakini zaidi ya hapo sisi hitaji letu kubwa ni kuona kwamba bandari hii ya Tanga inatumika ipasavyo. Na tulivyozungumza na uongozi wa bandari ya Tanga wakasema zao bidhaa kubwa inayosafirishwa kupitia bandari yao hii ni mkonge. Na ukizungumzia mkonge katani nchini Tanzania unaizungumzia Korogwe, kwa sababu sisi ndo ni wazalishaji wakubwa wa zao la mkonge katani, na hamasa kubwa imefanyika kwenye zao hili. Na maeneo mengi ukipita katika wilaya ya Korogwe ni watu wanazalisha mkonge katani. Tuna wafanyabiashara wakubwa, lakini pia tuna AMCOS zetu 5 ambazo zina wakulima wadogo dogo takriban 2000 ambao wanazalisha hili zao. Kwa hiyo tumekuja hapa kuweka mkakati. Kwanza kutangaza kazi njema iliyofanywa na Mheshimiwa Rais. Pili kusema kuna incentives mbalimbali ambazo zimewekwa ili kuvutia wadau, kuvutia wateja kutumia bandari yetu hii ya Tanga. Kwa hiyo kutokana na hayo sasa sisi kama viongozi wa ngazi ya wilaya, kazi yetu kubwa ni kuhuisha, kuona jinsi gani tunaweza tukawa kama daraja kuhakikisha kwamba hii bandari, uwekezaji uliofanyika hapa haibaki kuwa white elephants, ni uwekezaji ambao utakuwa na tija. Na ili iwe na tija ni lazima kufufua viwanda, ni lazima bidhaa zinazozalishwa kwenye mkoa wetu na hususan wilaya yetu ya Korogwe basi zisafirishwe kupitia bandari ya Tanga. Kwa hiyo leo hii tumekuja na wafanyabiashara plantations zile kubwa na wameonyesha utayari wa kuweza kusafirisha bidhaa zao kupitia bandari yetu ya Tanga. Kikubwa sasa ni kuweka mkakati, kwa sababu tunajua mwisho wa siku haya maswala ni maswala ambayo yanaenda na numbers. It's a numbers game. Kwa hiyo lazima tukae chini sasa tuone tunatengeneza concession kwamba wafanyabiashara wote tukubaliane kwa mwezi tunazalisha tani ngapi. Hizo tani tunazozalisha tuhakikishe kwamba tunakubaliana kwamba wote tunaingia kusafirisha hapa. Lakini pia tukubaliane na shipping line ili apunguze zile freight charges zake. Lakini ili yeye apunguze pia lazima awe na uhakika kwamba anaondoa container kadhaa. Kwa hivyo sisi tunaendelea na mikakati hiyo, lakini lengo kubwa leo lilikuwa ni kuonesha nia kwamba serikali yao iko na iko tayari kuwaunganisha na kuhakikisha kwamba bandari yetu ya Tanga inatumika ipasavyo.
Kwa hiyo huenda siku za usoni wafanyabiashara wa Korogwe hawatotumia tena, hawatolazimika kwenda kila siku Dar es Salaam.
Of course tayari wanatumia, yani ndo nia yetu ndo hiyo.
Malengo ni kwamba ibaki hapa.
Malengo yetu ni kwamba bidhaa zote zinazozalishwa wilaya ya Korogwe itumie bandari ya Tanga, kwa sababu otherwise what's the use of investing hapa kwenye eneo ambalo liko karibu na wilaya yetu. Bandari ya Tanga imewekeza fedha nyingi zimewekezwa hapa. Kwa hiyo ili fedha iliyowekezwa hapa iwe na tija, lazima wafanya bidhaa zizalishwe, bidhaa zinazozalishwa lazima zipite hapa Tanga ziende huko duniani. Ndio lengo letu kubwa ni hilo.
Kwa majina naitwa Masudi Athmani Mrisha, meneja wa bandari ya Tanga. Leo hii tuna furaha kubwa ya kutembelewa na mkuu wa wilaya ya Korogwe. Sisi bandari ya Tanga, moja ya bidhaa tunayosafirishwa kwa wingi ni bidhaa ya katani. Bidhaa hii ya katani kwa 90% inatoka katika wilaya ya Korogwe, ambapo mkuu wa wilaya ndipo yupo. Yeye akapata utashi wa kuona kwamba kama wanazalisha zao hilo kwa wingi, kwa nini zao hilo lisipitie katika bandari ya Tanga? Amekuja na wadau wote wazalishaji wa zao la katani na kuja kuzungumza changamoto ambazo zinazokabili Katika bandari, kupitia bandari yetu hii ya Tanga. Moja ya changamoto ambayo waliweza kuizungumzia ni freight charges. Lakini niseme kwamba ujio wa mkuu wa wilaya umetusaidia mtu wa Maersk au shipping line kuweza kutoa commitment, kwa maana ya wameahidi kwamba watakaa chini kama uongozi wa Maersk na kuanza kupitia upya zile freight charges kwa ajili ya zile ya mizigo yote ambayo inayokuja katika bandari yetu.
Kwa lugha rahisi ni charges zipi hizi?
Ni freight charges, ni zile charges za kupakia mzigo kwenye meli.
No. Ni kwa gharama yake ilikuwa ikoje na itapungua?
Yes. Ilikuwa iko juu sana, kwa sababu ilikuwa juu unakwenda mpaka dola 800 mpaka dola 1500. Hii yote inatokana na nini? Kwa sababu wanatumia feeder vessel, hawana meli ya kutoka moja kwa moja. Kwa mfano meli kutoka China kuja Tanga moja kwa moja au meli kutoka Marekani kuja moja kwa moja katika bandari ya Tanga inakuwa hakuna. Kwa sababu ya nini? Sababu kubwa ni kwamba mzigo unaopatikana katika bandari hii ya Tanga wa container unakuwa ni mdogo, lakini kwa kujumuika kwao kwa hao wazalishaji wote wa katani na mazao mengine, wakiweza kukusanya mzigo wao wote kwa pamoja, container zikafikia idadi labda kuanzia 150 na kuendelea au hata 200, meli kubwa itaweza kuja kuchukua mzigo huo, na kwa mzigo huo basi utapelekea kwamba zile freight charges zitapungua na kuweza kuwahudumia wateja kwa urahisi zaidi.
Lakini kwa ujumla maendeleo ya bandari yakoje baada ya ujenzi wa gati mpya na maboresho yamefanyika?
Maendeleo kwa bandari yetu ya Tanga baada ya uwekezaji huo wa bilioni 429.1, maendeleo kwa sasa kwa bandari ni makubwa. Nasema ni makubwa ni kwa sababu gani? Kwa sababu bandari kwa mwaka tulikuwa tunaweza kuzalisha tani kabla ya maboresho hayo tani 750,000, lakini baada ya maboresho hayo tunaweza kuzalisha sasa mpaka milioni 3. Meli kubwa sasa zinaweza kuingia moja kwa moja na kuweza, hapa nyuma yangu unaona hiyo meli. Hiyo meli siku za nyuma isingeweza kuweka hapo na kufanya kazi hapa gatini, lakini baada ya maboresho hayo meli kubwa inaingia na kuweza kufanya kazi gatini. Kwa maana hiyo maboresho hayo yameleta sasa ufanisi katika kuhudumia meli, productivity, kwa maana ya sasa meli ilikuwa ihudumiwe kwa muda wa siku 7 inaweza kuhudumiwa kwa muda wa siku 3. Umeona eh? Gharama zile ambazo zilikuwa zinakuja kwa sababu ya kufanya kazi kule kilomita 1.7 sasa hivi hazipo, zimeondoka. Dola 1.3 kwa tani imeondoka sasa. Sasa hivi gharama hiyo ina maana kwa mteja itakuwa imeondoka na itampunguzia gharama kwa mteja na vile vile kwa mtumiaji kwa ujumla.
Na mapato sasa hivi makadirio yameongezeka kwa kiasi gani mpaka sasa baada ya maboresho yaliyofanyika?
Kwa haraka haraka niseme tu kwamba kwa miezi mitatu hii ya kuanzia Januari mpaka Machi tumeweza kukusanya zaidi ya bilioni 7 na point. Yes. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba fedha alizoziweka Dr. Samia Suluhu Hassan zimeanza kuleta matunda. Tunamshukuru sana Mama Samia.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa bandari ya Tanga. Mimi ni Bakari Chijumba.